Welcome to Mwisongo Tech. Kwenye video ya leo nitaelekeza jinsi ya kutengeneza content or tool blogpost kwa ajili ya kupata matangazo ya Google AdSense. Ili uweze kupata matangazo ya Google AdSense unabidi utengeneze tool website, ndio kwa rahisi zaidi kubypass zile restrictions za Google za kupata matangazo. So kwenye video ya leo nitaelekeza jinsi ya kutengeneza blogpost ambayo ni blogpost ya tool website. Cha kwanza kabisa kuna vitu vya umuhimu kabisa unabidi uwe navyo. Unabidi uwe na vitu hivi hapo. Una AI test tool, human tool, una plagiarism checker tool, una AI detector tool. Hii inakusaidia nini? Inakusaidia kwa sababu ukifanikiwa kutengeneza tool website yako, blogpost yako, unatakiwa utengeneze blogpost ya maneno kuanzia 500 up to 1000. So hii itakusaidia kuandika content. Kitu cha kwanza kabisa tutafungua ChatGPT. TM tena Chrome. Baada ya kufungua ChatGPT, sisi tutatengeneza kwa mfano tu pale ya tutatumia tu ya image converter. Hapo tutaandika create script, mnaandika create script of tool using HTML, CSS and Java for convert image from JPEG from PNG to WebP. Taandika kama hivyo. Sorry, hapa naona huko nimegomea hii. Tutakopi maneno yetu hapa, nilingua nitakumbuka langu hii, nita swipe nitafungua Chrome. Baada ya kufungua Chrome, ChatGPT fungua moja kwa moja. Nita load page yangu hapa. Baada ya kuload page yangu, nitapaste maneno yetu ya kule, nita search kwa hapa ChatGPT atanitengenezea script ambayo ndio hiyo hapo, ambayo itakuwa kwenye HTML, CSS na JavaScript, atanitengenezea kodi zote. Tusubiria amaliza kutengeneza kodi ChatGPT. Tusikija hivi, tuandika hapa combine all code. Hapa atakusaidia ChatGPT kuunganisha kodi zote kwenye one script kama hivyo hapa, na hiyo hapo inaunganishwa, itaunganishwa HTML, CSS na Java, itaunganishwa kwa pamoja. Baada ya kuunganishwa, tusubirie malize hapo, atuandikia kodi zote. Tutakopi kodi zetu, tutaenda kwenye blogger, zetu blogger, tutatumia kurasa, tutatumia blogpost, tutatumia kusema kurasa au pages kwenye Kiingereza kama utakuwa unatumia lugha ya Kiingereza. Mimi kwa sababu ya Kiswahili ndio nimetokea kurasa. Wewe kama unatumia Kiingereza utaweka pages. Tuingia hapa kwenye pages, kwenye kurasa, tuta create new pages, tuta add kwenye alama ya jumlisha chini kabisa. Wote kuta hapa hii ambayo sehemu ambayo inakuhusu kwa niaba ya kawaida tutatoa, kubonyeza kwenye alama ya kipenseli kushoto huku, yeah, inaonyesha hapa. Baada ya kubonyeza hapa, bila alama penseli, tutabonyeza hapa juu HTML view. HTML view tuta paste hapa kodi zetu. Tukipaste na publish. Publish hapa tuna view inatokeaje kule kwenye website ikatokeaje? Unaona imetokea. Ikitokea hivi unabidi ufix kitu kimoja, unabidi turudi kwenye kodi zetu, unabidi uende kwenye body, kwenye style body, body, style body, unabidi uje hapa, unabidi uifute hiyo flex, hiyo display flex, unabidi uifute hiyo flex. Tutabonyeza hapo, tuta delete, tutaifuta hiyo flex. Baada ya kufuta flex, una publish tena kodi zako.
Rudi tena kwenye blogpost, tutaangalia hapa. Tutakuta lazima ikae sawa kwa sababu hii hapa hii imekaa sawa. Baada ya kukaa sawa, tutabonyeza picha yetu yote ambayo hii hapa, tuta convert hapa. Convert hapa tuta download button ya picha yetu, tutaiangalia. Tutarudi huku, tutabidi kuangalia extension yake. Hii picha mwisho itaisha na WebP. Picha yetu ndio hii hapa, tutashikilia hii hapa kama mnavyoiona hapa. Hapa mwisho inaisha na WebP. Kwa hiyo tool yetu inafanya kazi 100%. Kwa kinachofuatia baada ya kutengeneza tool yetu inafanya kazi, kinachofuatia ni ku add content. Ku add content by ChatGPT, tutaandika hapa what is image converter tool. Namuomba tu maneno 50 kutengenezea hii maana yake. Hapa maneno 50 tuta copy. Tukikopi tutaingia kwenye AI paste zote link, tunaingia hapa tuta paste ya maneno yetu hapa. Hapa ni copy kule, tuta paste, tutaandika hizo namba 25 79 25 79. Harmonize. Yani kwa Harmonize maana yake unafanya test ambazo umeandikwa na ChatGPT ambazo zimeandikwa na AI zinakuwa look like zimeandikwa na binadamu. Hapa tuta copy lighten, tuta copy zetu. Baada ya kucopy tutumia tena tool nyingine ambayo ni Small SEO. Tutatumia kwanza bila Small SEO tutatumia 0GPT. Na 0GPT tutapaste maneno yetu, tutaangalia je, yana yamecontain AI. Tunaona hapa 27% imecontain AI. Tutachukua maneno yetu, tutaangalia kwanza kama yana plagiarism. Tutatumia Small SEO tena kuangalia plagiarism. Small SEO tool tutaangalia plagiarism ina plagiarism. Meza kwenye plagiarism checker. Tutacopy maneno yetu 50, tutapaste. Subiria kaendelea kuload. Naona plagiarism haya hapa maneno yanapatikana kwenye website ya hapo www.com. Sasa hapa cha kufanya tani nyuma ili upate matangazo tu rahisi, inabidi sasa tuanze kureplace ya maneno haya maneno manually. Tutaanza kutoa hii process, tutafuta, unabidi usome maelezo yote kwa makini afu ubadilishe. Kama ndo mimi nitafuta yote hii, tafuta mwisho hapa, nitaanza kuandika mimi kwa maneno yangu, na hiki ni kitu cha muhimu zaidi. Ili upate matangazo ya Google inabidi uandike mwenyewe manually baadhi ya maneno. Maneno mengi inabidi uandike mwenyewe manually kwa mkono wako. Usipoandika manually, ukitegemea sana AI, utapata matangazo. Kwa nitaandika this is to help you to change, sorry, to change image format from PNG to WebP.
Reducing the, tafuta hiyo jinsi size sababu ina important, tafuta taishia hapa hapa nukta. Maneno mengine hayana umuhimu, tunafuta. Nika hapa help you to optimize image for the after hii tazama nitoe increase bado kwa tayari, nita copy yote, nita select, nita copy katika tena plagiarism, tuone plagiarism imepungua kiasi gani. Umeona zero plagiarism kwa sasa hivi inakuwa kwa upande hapa naona kutumia nimeandika hapa haina plagiarism. Sasa kwa hiyo wewe utafanya process hii mpaka maneno 500 yatimie. Tuangalia kama ina decision yote ya AI. Tuangalia, unaona hapa imeandikwa your text is human writing. Tunaona hapa 100% nini human writing. Kwa hiyo tutaingia kwenye blogpost yetu, tutapost juu kabisa. Tunaona hapa tool yetu hii hapa hii, kama maneno yake juu hapo kuchoose na select kwa image, bonyeza hapa convert, ina convert kwenda kwenye pia kwenda kwenye WebP. Kwa hivyo ndo njia rahisi ya kutengeneza image converter tool. Je, kuna njia unaweza kutengeneza tool mbalimbali. Kosa hapo inabidi ufanye process ya kuandika maneno mpaka yatimie 500, na hizi posts unataka utengeneze tano. Ukitengeneza blog post zako tano unapata matangazo ya Google. Kama website yangu hii ambayo naitumia hapa, nitakuna share sample yake. Umeona hii website yangu hii, nitengeneza blogpost tano. Ya kwanza hii image converter, taonyesha jinsi ilivyo. Umeona hii, sema nimetumia high level of coding, maana nika look like a professional. Kwa hiyo unaweza kutengeneza hizi tool mbalimbali, but website yangu ilikuwa na matangazo, basi nipewa temporary ban kwa sababu ilikuwa nafanya self clicking. Kwa kupata matangazo fanya self clicking kwa sababu blog yako Google watapiga temporary ban by mpaka tarehe 10 mwezi wa kwanza itakuwa washaitoa kwenye temporary ban, itakuwa endelea website yangu show ads na kwa website yangu itaendelea kuniingizia pesa. Usisahau kusubscribe, like na kushare. Thank you, bye bye. Link zote nitaweka chini ya description.